Baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting mwishoni mwa wiki iliyopita, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wa timu hiyo wameapa kutokurudia makosa ya kuchezewa sharubu zao, hasa wanapoelekea kuvana na Mwadui Jumamosi, yani kesho, kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni tarehe 20 ambako June Simba anacheza dhidi ya Mwadui, ikiwa ni mchezo mwingine tena ambao ni wa kibabe, kwa sababu mchezo wa kwanza katika mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba alikubali kuchabangwa bao 1-0 wakati huo akiwa chini ya Aussems Patrick. Sasa hivi yuko chini ya Sven Vandenbroeck na ameshakwisha kucheza na Mwadui katika mchezo wa kombe la FA na aliweza kumwadhibu kwa bao 2-1. Wa ligi kuu utatokaje? Mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni wa pili kwa Simba tangu ligi iliporejeshwa mara baada ya kusimamishwa tangu Machi 17 mwaka huu kutokana na hofu ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Wakiwa na wanaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama 72. Simba wanahitaji alama 14 ili kujihakikisha ubingwa wa ligi hiyo ukiwa na ni watatu mfululizo. Pamoja na hilo, kitendo cha kutoka sare na mafande wa Ruvu Shooting kilionekana kutia dosari ya madoa malengo ya klabu hiyo kutangaza mapema zaidi ubingwa huu wakiwa na michezo ya kumwaga mkononi. Na kutokana na kufahamu hilo, benchi la ufundi na wachezaji wa Simba wametoa hofu pia mashabiki na wanachama wao, wakiwaambia kuwa moto hautazimika kuanzia Jumamosi ya kesho. Akizungumza pia moja kwa moja, kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa timu yake itaingia uwanjani kuikabili Mwadui ikiwa na nguvu zaidi ilivyokuwa dhidi ya Ruvu Shooting. Sven amesema kuwa vijana wake wana kazi kubwa sana katika mechi hiyo inayokuja, kwa sababu pia hataangalia wala kudharau tena timu atakayokutana nayo, kwani wanatafuta ushindi kwa namna yoyote. Kwa namna ligi inavyoendelea, kuna ushindani sana. Simba inahitaji kuwa bingwa. Tuliwadharau Ruvu Shooting tukapata sare, hatutafanya tena makosa hayo. Kila kitu tumekutana naye ama tutakutana naye kwa sasa hivi tutapata ama tutaipa uzito mchezo wote tutachukulia kama ndio utakaotupa ubingwa. Makosa tuliyofanya katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting yanaweza pia kuepukika. Mara baada ya mechi hiyo tumekaa na kujadili kwa pamoja na kukubaliana kuanzia kwenye mechi ya Mwadui hatuhitaji sare wala kupoteza zaidi ya pointi 3. Kwa upande wa John Raphael Bocco anasema tunafahamu mashabiki wetu wana shauku kuona tunatangaza mapema ubingwa, hawapo tayari kuona tunafungwa na kupata sare. Tumekaa na benchi la ufundi na kubaliana kwamba katika mchezo wote ujao na Mwadui tunakuwa na ama tutakuwa makini zaidi, tutapata alama hizo zote tatu. Itakuwa hivyo kwa kila mchezo ambao ulioko mbele yetu kwa sasa hivi hadi pale tutakapotangazwa kuwa mabingwa. Hivyo mashabiki wetu wasiwe na wasiwasi na badala yake waendelee kutupa support. Mchezo unapigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni moja kati ya mchezo pia ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa timu zote mbili. Nazungumzia upande wa Mwadui, lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa na wenyewe pia wana shauku ya kuweza kuiona timu yao ikiweza kufanya vizuri. Kumbukwe Mwadui ametoka kujeruhiwa dhidi ya Young Africans ambaye alimfunga bao 1-0 katika uwanja wake wa nyumbani pale Shinyanga. Baada ya hapo alikuja kukutana na Simba ambaye pia ametoka kupata matokeo ambayo si ya kuridhisha wala ambayo aliyataraji kutoka kwa mafanda wa Ruvu Shooting na waliopata katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na wanakutana katika uwanja huo huo. Sijajua utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini hapa Khalid Adam pamoja na kocha Sven Vandenbroeck wanaeleza kinagobaga mipango yao imekaaje, nini ambacho wanadhani kinaweza kutokea katika mchezo huo, nini ambacho pia wamejiandaa kuweza kukipata katika matokeo ya mchezo unaofuata ama wa kesho dhidi yao. Kwa pamoja wanacheza saa 10 za jioni, na utakuwa ni moja kati ya mchezo ambao utawavuta hisia karibu za mashabiki na utakuwa live moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na utaufuatilia moja kwa moja kuweza kufahamu Simba atakuwa na mchezo aina gani, Mwadui atakuwa na mchezo aina gani, na atakayefanikiwa kupata matokeo mazuri. Yote kwa yote, nadhani tutakuwa pamoja kuweza kuangazia hayo yote ambayo yameweza kuchukua nafasi. Kumbukwe Simba ndio vinara akiwa na alama 72 pale kibindoni, lakini inafuatia ni Azam yenye alama 57 akifuatiwa na Young Africans alama 55. Yote hayo pia ni matokeo yanasababisha mapambano zaidi yaweze kuendelea, kwani Simba atakapozembea huenda akanyang'anywa tonge mdomoni.
Ndio tunaingia hivyo, mimi niko nyuma, timu ishatangulia mbele na mimi niko maeneo ya Dodoma sasa hivi.
Na wakati ukiwa hapo Dodoma, bila shaka matokeo ya leo ya Yanga yamekupa moyo hivi kwamba timu hizi kubwa unaweza ukazikazia na ukapata matokeo kama walivyofanya Ruvu Shooting pia kwa Simba.
Kweli kweli vijana sasa hivi wamekuwa na ari, wanapambana hizi timu wanaziona zenye uwezo, wanakuwa wanaonyesha uwezo wao to the maximum.
Na hali ya vijana wako ikoje? Ukiangalia pia kiafya, hakuna majeruhi yoyote mara baada ya mchezo wenu uliopita?
Namshukuru Mungu, timu yangu iko katika hali nzuri, vijana wako katika hali nzuri. Sema nitamkosa mchezaji wangu mmoja kwa ajili ya kuwa na kadi tatu za njano.
I think you have to distinguish friendlies with league. Competition is totally different than a friendly game. In a friendly game, you can make changes, you can do everything you want. In a league game, everyone is competitive. You cannot compare them both. So that's one. Secondly, I think we especially in the league, we missed the real power to make the difference. And also in the last 20 minutes, the team fell apart. So we're missing also the last 20 minutes of fitness to stay compact and to stay composed in front of the goal. That's the second thing. And the third thing is, I think that Ruvu, that's a military team, so they were in a better condition than because they during Corona break they could train more than what we were allowed to do. So I think these three reasons you can take in count that you could not win the Saturday game, although Sunday game, although everyone was willing to win it. I don't see any player who was not ready or not willing to win. So I think the three reasons I mentioned, these are the three main reasons to take in count for the draw.
The intention of playing all those games?
Because we have 28 players on training. If you play one game, that means you can allow 11, let's say 5 substitutions, that's 16. That means 13 players are doing rest. That's why we introduced last week 2 friendlies at the same day, so everyone could play his 90 or 75 minutes at the same day. And yesterday or Monday we introduced the second friendly, so those who didn't play on Sunday against Ruvu at least had a 90-minute game to get game fit. That's why I say in 2 weeks you cannot do everything. Maybe we take this week also as a last week of preparation to get all fit to 90 minutes. And I think even in the next couple of days or after the Saturday game, we will also have a friendly. So everyone stays with us, injury free and growing to 90 minutes, because then we go into the decisive part of the Champions VPL and also in the Cup. Because I don't want to really win, although we wanted to win, but I accept the draw in the first game, but being fully ready in the end of the league, because there is where the trophies will be given to everyone. We could have won maybe on Saturday or Sunday and lose 2 or 3 players on injuries, and then you get problems after. So that's what I wanted to avoid. So if you ask me, I'm not satisfied. No, not completely. I think nobody can be fully satisfied with a draw at home. But I'm satisfied with the project we're in, with the building up we do, with everyone keeping fit. So in the end, we will take the fruits of the job we do now.
You are missing one of your best player, Sharaf Walid Shiboub. Do you miss anything in terms of your safety stakes?
We have 28. And if you talk one of the best, then I say there's only one best thing, that's a team. And if your team is with 11, you have enough players to start the game. Even with 7, you can start the game. So actually, he's not here. We cannot talk about him, unfortunately, because it's not good for him, not for us. But we're not missing anyone who's not here. Even Jonas was not there because he's injured. So we cannot talk about the guys we don't have at this moment. We can only talk who's here, and with the guys who we have, we do the job.
Some of the fans, they are saying that Fraga is now performance and why he's not playing in the first 11.
That's a good question of them.
So the future opinion?
I think it's a smart question. That's my opinion.
No.
More questions? He's the only one with questions, guys.